Niko na Chidi Rashidi ambaye yeye ni dereva wa msafara wa Fiesta kutoka Dar kuelekea Sumbawanga. Kama nilivyokuambia, huyu ni miongoni mwa watu ambao wameanza toka mwaka 2006 kuendesha wasanii pamoja na wadau mbalimbali wa kwenye msimu wa Fiesta. Lakini ambacho ukijui ni mtu ambaye alikuwa anamshika mkono Diamond kumsindikiza kumpeleka nyumbani kwao kipindi Diamond ameanza kupata umaarufu, lakini akiwa kwenye matamasha mbalimbali wamerudi, kwa sababu gari haiwezi kuingia kule ambapo Diamond alikuwa akiishi. Basi ikifika pale anambia, bro, usiniache mimi mtu maarufu bana, wasije wakanikaba na nini. Basi Rashidi anashuka, anamsikiliza. Brother yangu, heshima yako.
Za safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hebu tukumbushe kwanza, wewe kazi yako udereva miaka mingapi so far?
Aya, mpaka sasa hivi ni almost kama miaka 25 sasa hivi. Niko kwenye makazi haya ya udereva na nimeanza toka mwaka 2006 nikiwa na timu ya Clouds. Nimeanza kufanya nao kazi na mpaka sasa hivi uwepo wangu wanauelewa, wanaujua, wanaufahamu vizuri udereva wangu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kufanya kazi na wasanii mbalimbali wakubwa wakubwa, kina Diamond, kina Alikiba, kina Temba, Chege. Kwa kweli yani wasanii wote, hamna msanii asionijua, nimetoka nao mbali. Lakini kiufupi zaidi Diamond kama Diamond nilikuwa naweza nikatoka naye kwenye matamasha au kwenye makampeni ya mambo ya uchaguzi, kipindi cha kampeni. Navomrudisha, navosambaza wasanii wanaenda manyumbani kwao, Diamond alikuwa anabaki ni mtu wa mwisho kabisa. Nampeleka mpaka kwao Tandale pale, ananiambia brother Chidi bwana, naomba unisindikize mpaka nyumbani. Unajua mimi sasa hivi nishakuwa mtu maarufu. Sasa utakavyoniacha huko barabarani huko unaweza nikakabwa. Mimi napaki gari barabarani na ndugu yangu Manibeka kipindi nilikuwa na contact yangu, namsindikiza mpaka nyumbani kwake. Basi tunaendelea na maisha mengine. Kiukweli maisha yanaendelea kama unavyoona mpaka sasa hivi nipo na timu ya Clouds. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Safi, tupo tofauti wa enzi zenu mnaanza kwenye matamasha as a dereva na sasa hivi mabadiliko, tunaona kuna madereva wawili. Kipindi kile sijui kama mlikuwa mkoa wawili na mlikuwa mnaweza kutembea kilomita ngapi, mlikuwa kuna kulala njiani ama ilikuwaje?
Hapana, kwa kweli sasa hivi kutokana na mambo ya usalama barabarani, hizi gari lazima dereva wawe wawili kutokana na safari zetu. Kama hivi unavyoona safari imeanzia Dar es Salaam kwenda Sumbawanga, lazima madereva wawe wawili. Lakini zamani kwa kweli tulikuwa tunafanya wenyewe, umeona bwana. Lakini kwa sasa hivi kila gari lazima iwe na madereva wawili kwa usalama zaidi.
Ulikuwa unaweza kukomaa kilomita ngapi kwa barabarani wewe mwenyewe?
Nilikuwa na uwezo wa kukomaa, labda naweza nikatoka Dar es Salaam tu Bukoba na komaa peke yangu. Naweza nikatoka Dar es Salaam mpaka Kahama tukapumzika, asubuhi tena tunaanza safari tunamalizia Bukoba.
Okay, hakuna mahali mlikuwa lazima mlale.
Ndio.
Okay. Na kwenye masuala ya tunafahamu kwenye ukaguzi pia kwenu mlikuwa mnakutana na changamoto gani, barabara zilivyokuwa na sasa hivi, yaani ile kumuonyesha mtu ambaye anafanya udereva sasa hivi wa kuendesha hizi coaster au gari za wasanii, na nyinyi utofauti ulikuwaje?
Kwa kweli kipindi kile kwanza barabara zilikuwa sio rafiki. Sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa serikali yetu iliyokuwa madarakani, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru, barabara zote ziko vizuri. Kwa kweli tunafurahia matunda yetu, ndio kama hivi unavyoona.
Kitu gani cha kumwambia mtu kuhusiana na Fiesta na tamasha kwa yale ambayo umeyashuhudia kwa miaka yote hiyo ambayo umepata nafasi ya kushiriki na wasanii?
Kwa kweli Fiesta kwa tumeimisi karibu kama miaka 4 hivi. Maana hapa katikati tulikutana na uchaguzi, baadaye tukaja tukakutana na mambo ya corona. Lakini kwa uwepo wa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, weka tuweke.
Weka maneno.
Weka maneno.
Lakini Chidi, tunajua wasanii wakiwa kwenye magari wana mambo mengi. Vitu gani viliwahi kukukera ukasema hivi hawa wasanii hapa, yaani kabla ulikuwa hujawazoea ukasema mbona kazi sana?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, toka kipindi nimeanza nao kazi mpaka sasa hivi sijaona tofauti zao. Nimeozoea tu mambo yao, wakiyaongelea humo kwenye gari unayaacha humo ndani ya gari, unaendelea na maisha mengine.
Kuna changamoto yoyote kubwa uliwahi kuipata barabarani hasa kwenye gari na ukiwa tayari na watu maarufu humu?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kupata changamoto yoyote.
Hata gari kuharibika?
Hata gari kuharibika. Tunapoanza safari tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na mpaka tunafika, sijawahi kupata breakdown yoyote. Ndio.
Bana Brother Rashidi, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kwenye safari yako.
Nashukuru sana.
Huyu ni Brother Rashidi, mkongwe kabisa kwenye hii kazi. Kuanzia 2006 anaendesha watu maarufu, umemsikia amewamention hapo, ambao amewahi kufanya nao kazi kwenye huu msimu wa Fiesta. Mimi ni nani? Mimi ni Vido bwana. Kazi yangu ni kuripoti chochote ambacho ninaamini unatamani kufahamu. Video ya huyu jamaa utaipata kwenye YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi Naitwa Vido Vidoxi, Instagram natumia vido_vidoxi. Tunaelekea Sumbawanga, ni Fiesta 2022. Weka maneno